Tumetazama faida kubwa kwa ajili ya kulitumikia taifa. Wachezaji 13 watakapokuwa wameondoka katika timu ya taifa iliyotangazwa, wasishiriki kwenye timu ya taifa, linakuwa ni pigo kubwa kwa timu, ni pigo kubwa kwa taifa, na itaonesha hatuna uzalendo na sisi ndio wazalendo namba moja. Kwa hiyo taifa kwanza. JKT Queens itaendelea kufanya maandalizi hapa nchini kwa ajili ya mashindano hayo yaliyoko mbele yetu, lakini wakati huo wakishiriki kikamilifu katika timu ya taifa ambayo kambi yake itaanza tarehe 13. Ilikuwa tuondoke leo turudi tarehe 20. Tarehe 20 hiyo tutakayorudi tunaanza maandalizi ya kwenda Algeria. Kwa hiyo wasingepata nafasi ya kushiriki katika timu ya taifa. Jenerali Jacob John Mkunda, mzalendo wa kweli, mwanamichezo anayependa michezo na anayefuatilia kuhakikisha kwamba mafanikio katika jambo analolisimamia yanakuwepo, ameelekeza kwamba timu hii sasa maandalizi yake yafanyike Tanzania. Tuwaombe radhi wapenzi, wadau na mashabiki wetu. Tuwaombe radhi pia wale wa kule Uturuki, japo hawatatusikia, lakini kwa sababu hivi vyombo vinakwenda, mawasiliano haya yanaweza yakawafikia pia. Tuwaombe radhi kwa maandalizi ambayo tayari walikuwa wameyafanya kwa ajili ya kuipokea JKT Queens. Timu mbili za ligi kuu ya Uturuki ambazo niliwatajia tulizokuwa tucheze nazo mechi ya kirafiki tukiwa kule zinacheza ligi kuu ya Uturuki, mojawapo ikiwa inaitwa Fatih Varenspor ya kule Uturuki na timu ya pili inaitwa Çimenköy BDS. Hizi ni timu ambazo tulikuwa tucheze nao mechi ya kirafiki kule, na tayari maandalizi ya michezo hiyo walikuwa wameshaianza na sasa hatutakwenda. Kwa hiyo tuwaombe radhi katika hilo kwa muda ambao walikuwa wameupoteza na kujiandaa kwa ajili ya mchezo huu kwamba hatutaufanya pia. Lakini tuwaombe radhi pia wamiliki wa uwanja ambao tayari tulikuwa tumeupata kwa ajili ya mazoezi kule Istanbul, uwanja wa Santatek ndio uwanja ambao ilikuwa tutumie kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwamba sasa.